Sasa wengi wanakuja kuiangalia mgongano wa wale defenders wawili, mpira ukamfikia Sowah. Haina shida kwa sababu tayari Sowah wakati pasi inatoka alikuwa onside.
Mm.
Chochote mtakachokifanya nyewe madefender haitakuwa na madhara yoyote.
Ndio.
Na kama Sowah angekuwa offside mapema kabla ya Morris Abraham hajaurelease mpira, defenders hata wangeugusa ule mpira kwa deflection, bado Sowah angekamatwa kuwa ni offside, kwa sababu tayari dhamira ilikuwa ni ile pasi inayotoka, sio ule mgongano ama mwingiliano wa mpira, ile deflection, sio reflection.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Wengi wanatamka reflection.
Ndio.
Reflection ni kuakisiwa, ni kama unavyojitazama kwenye kioo, mwanga ukipiga kwenye kioo utaona image yako nyuma, sio ambayo ni apparent, kitu ambacho sio real, si ndio?
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa deflection ni kitu kama mpira kugonga sehemu nyingine na kubadilisha direction. Kwa hiyo inawezekana wakati inagonga kwenye miguu ya defenders, bado Sowah anafaidika kwa sababu tayari pasi wakati inatoka alikuwa hayupo offside.
Mm. Ndio.
Kwa kaupokea mpira akiwa kwenye mwenendo sahihi, hata mpira usingeguswa na defenders, bado alikuwa katika very clear onside.
Mm. Ndio.